Hatua ya kwanza ya kumhifadhi, ya kumtegemea, ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunashukuru tena kwa siku ya pili kujumuika nanyi katika viwanja hivi kwa ajili ya kumwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiifafanua na kuitafsiri aya muhimu iliyopo katika Qur'an pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo kilichokuwa chema. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitamzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu na mlezi mwema. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi moja muhimu ambayo tulizungumza jana ukumbini, na ningependa hadithi hiyo iwe ndio maudhui ya mada yangu katika siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kila fursa kuufundisha umma wake kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika fursa hiyo ambayo ilimhusisha kijana mdogo wa miaka 9, 10 au 11 aliyejulikana kwa jina la Ibn Abbas, akampakia nyuma ya punda wake na akamfundisha maneno muhimu ambayo mimi na wewe leo Muislamu tunatakiwa tuyapitie maneno hayo, maana yake, na tuyaishi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mtazamo wangu, maudhui zote ni muhimu, lakini maudhui hii ni muhimu sana na inahusiana na masala ya imani yako wewe kama Muislamu, na hususan akina mama wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha maneno machache lakini muhimu. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta siku zote Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba basi muombe nani? Allah. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billah, basi taka msaada kwa nani? Kwa Allah. Wa'lam, na elewa wewe kijana, anna al-ummati law ijtama'at, lau dunia nzima ingejikusanya, ala an yanfa'uka bishay'in, ili waweze kukunufaisha wewe kwa kitu, lam yanfa'uka, hawatoweza kukunufaisha, illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kuandikia hilo ni la kwako. Wa'lam, naelewa kwamba lawil ummati ijtama'at, lau dunia nzima ingejikusana, ala an yadurruka bishay'in, ili waweze kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadurruka bishay'in, hawataweza kukudhuru illa bishay'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika likutokee juu yako. Kwa sababu gani? Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zinazoandika qadha na qadar zimekwisha nyanyuliwa na maandishi yaliyoandikwa yamekwisha, wino wake umekwisha kauka, hayabadiliki. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijana Ibn Abbas yana maana gani? Ndiyo mada tunayoizungumzia katika siku ya leo, kama muda utaturuhusu kuweza kufikia hata mwisho wake. Ndugu zangu Waislamu, mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tungeelewa inavyotakikana, tukayaishi katika maisha yetu, tusingekuwa na stress katika maisha yetu, tusingekuwa na huzuni, mawazo na fikra ambazo zinatunyima raha kuhusiana na haya maisha ya dunia, kwa sababu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha weka wazi kabisa kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu ikoje. Ndugu zangu Waislamu, hatua ya kwanza ya kumhifadhi, ya kumtegemea, ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bahati mbaya sana, Waislamu tulio wengi tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukweli hatufahamu sifa zake. Na hapa ndo kuna umuhimu sana wa somo la tauhid, la kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtambua. Kwa hatua ya mwanzo kabisa, ili tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa, ni kumtambua Mwenyezi Mungu na kutambua sifa zake. Ya kwanza tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi. Hatuhitaji sisi, sisi ndio tunamuhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuswali kwa ajili Mwenyezi Mungu utukufu wake uwe mkubwa. Sisi tunaswali kwa sababu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturehemu. Tunafanya ibada si kwa sababu ya kukuza ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya ibada kwa ajili ya nafsi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kutoka kwetu kitu chochote. Weka katika akili yako jambo hilo la mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkwasi na sisi ndiyo mafakiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndiyo mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyu alhamid, Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri mwenye kushukuriwa na mwenye kusifiwa. Sisi ni mafakiri. Jitambue ndugu yangu Muislamu kwamba wewe ni fakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema zote ambazo tunazo ni neema zilizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anaweza akanyanyuka akasema neema hii ni ya kwangu, imetokana na mimi mwenyewe. Iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya watoto, zote ni neema ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama utakaa uanze kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzihesabu. Inna Allaha laghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa huruma. Ndugu yangu Muislamu, tutaje neema chache tu. Neema ya sitara. Mimi na wewe leo tuko hapa tunaangaliana, nyinyi mnaniangalia, mnawaangalia na mashehe wote walioko hapa, wote humu ndani tuna aibu zetu na fedheha zetu, kweli au sio kweli? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ametustiri. Lao Mwenyezi Mungu angeondoa ile stara, hakuna mtu angebaki katika uwanja huu. Tungekimbiana kwa aibu tulizo nazo. Kila mtu achukue dakika, sekunde, afikirie fedheha zake, aibu zake, maasi yake, khiana zake, mambo anayoyafanya, halafu ajiulize kwa nini hayajulikani na watu wengine. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametustiri. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah kwa neema ya stara. Kuna kauli imenasibishwa na Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema nahnu qaumun masakin, sisi ni watu maskini sana. Laula sitrullah, kama sio stara ya Mwenyezi Mungu, laftadhahna, tungefedheheka, tusingeweza kutoka katika majumba yetu. Lakini kwa sababu Allah kwa neema zake ametustiri, ndio maana tunaonekana, anaonekana kama Imam Ahmad, naonekana mimi mzungumzaji hapa, lakini wallahu Allah angewadhihirishia yale ambayo yapo katika nafsi yangu, wala msingekaa kunisikiliza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amenistiri. Mmoja katika wanachuoni wema anasema, lau kana lidhunubu rihun ma jalasa ilayya ahadun, lau kama dhambi zingekuwa zinatoa harufu, mtu asingekaa karibu yangu. Kwa sababu gani? Ningekuwa nanuka kutokana na dhambi ambazo ninazifanya. Hii ni neema moja peke yake ambayo inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Neema ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni neema ya rahma na huruma. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma na sisi waja wake kuliko kitu chochote, kuliko hata mama kwa mtoto wake mdogo. Katika kisa ambacho kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alitoa darsa mbele ya masahaba katika moja ya vita. Vita tunafahamu kwamba watu wanakuwa hawafahamiani, moto, mauaji, vurugu, wengine wanakimbia, wengine wanakwenda huku, wengine wanakwenda kule. Mama mmoja akampoteza mtoto wake mchanga anayemnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na masahaba zake juu ya mwinuko, anamuona yule mama anavyohangaika kutafuta mtoto wake. Kila akimkuta mwanamke ana mtoto mchanga anamnyang'anya, akimwangalia sio kwake anamrudisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba zake akawaambia, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke anahangaika? Masahaba wote wakapea attention, wanamwangalia yule mwanamke mpaka akaja akamkuta mtoto wake mbele karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, bila kujali akamchukua akamkumbatia huku akilia, akatoa titi lake akaanza kumnyonyesha bila kujua kama yuko dunia nyingine, haoni mtu, anachomwangalia ni mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba zake swali la pili, atarauna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi nar, hivi mnamuona mwanamke huyu kwa mapenzi haya mliyoyaona anaweza akamtupa mtoto wake katika moto? Qulna la wallahi, masahaba wakasema haiwezekani hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu arhamu biibadihi, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake, minal mar'ati biwaladiha, kuliko huyu mwanamke kwa mtoto wake. Subhanallah, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye mapenzi, mwenye huruma kwa sisi waja wake kuliko mama alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Ndugu zangu, visa viko vingi, lakini kwa sababu ya muda nitaishia hapo, lakini napenda nitoe ujumbe unaohusiana na haya tuliyozungumza na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tuna neema kubwa sana, tuko tofauti kabisa na watu wa imani zingine. Sisi Mola wetu, Mungu wetu yupo karibu sana na sisi na anasikia maombi yetu tunapomuomba kwa lugha yoyote ile. Bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, ya Muhammad, arabbuka ba'idun fanunadi au qaribun fanunaji, je, Mola wako yuko mbali tumwite au yuko karibu tumnong'oneze? Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajibu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi nipo karibu nao sana, naitikia maombi ya mwenye kuomba. Ndugu yangu Muislamu, kila aliyopo katika uwanja huu leo ana shida zake mbalimbali, anauguliwa yeye mwenyewe, ana maradhi, ana matatizo katika familia, ya watoto, ya mke, ya mume, ya biashara, ya kazi. Almuhimu, kila mmoja wetu ana matatizo ambayo yanamkabili mbele yake. Tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati na yakini kabisa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuonyeshe tunamhitajia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Cha kusikitisha ndugu zangu Waislamu, tunawashuhudia mama zetu na mabaibu yao, tunawashuhudia mashehe zetu, wazee wetu na maragashia zao.
Katika mikutano ya maombi ambayo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo kusema kweli ni shirki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.